Usioisha, usiohangaikiwa na dawa za madaktari, uzima wa ufalme ujao, uzima wenye utukufu wa Kristo. Na uzima huo ndio ambao leo Emmanuel ameukimbilia kwa Bwana wake Yesu Kristo. Wapendwa wangu katika Kristo Yesu, tuweke tumaini letu kwa Yesu. Tuweke tumaini letu kwa Yesu. Mwambie jirani yako, weka tumaini lako kwa Yesu. Mwambie weka tumaini lako kwa Yesu. Huyo ndio kila kitu. Vyote vijapopotea, lakini Yesu hawezi kupotea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akaimba, shika mikono yangu. 168. Hebu tuimbe ubeti huo mmoja. 168. Shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari hii, nikiwa peke yangu napotea, popote niendapo nipeleke. Beti wa pili anasema tuliza moyo wangu. Hebu tuimbe ubeti huo. Tuliza moyo wangu uwe kimya, nikiona furaha au machozi, unitulize sana mtini mwako, sitaki neno tena ila hilo. Tulizo lingine isipokuwa kwa Yesu. Evantina, tulizo la pekee ni kwa Yesu peke yake. Faraja ya moyo wako ni kwa Yesu peke yake. Tegemee yeye, tumaini yeye katika nyakati hizi ngumu. Watoto, Eda na wenzako, tumaini lenu liwekeni kwa Yesu. Anaweza kuwaongoza, anaweza kuwasaidia, anaweza kufikisha maono mlionayo. Kazi aliyoianza Baba wa mbinguni ataitimiliza. Jambo la pili, wapendwa wangu, tumtegemee Yesu nyakati zote. Ziko nyakati ngumu kama waimbaji walivyoimba na kama tulivyosoma katika somo hili. Lakini katika nyakati hizo zote ngumu, tunapaswa kumtegemea Yesu. Yeye ndiye ushindi wetu nyakati zote. Nyakati za furaha yuko nasi, nyakati za huzuni yuko nasi, nyakati za kazi yuko nasi, nyakati za usiku yuko nasi, nyakati za asubuhi yuko nasi, tukiwa wagonjwa yuko nasi, tukiwa kazini yuko nasi, tukiwa tunalia yuko nasi. Tukimtegemea yeye ndiye rafiki wa kweli. Yuko tayari kushuka nasi kaburini na yuko tayari kufufuka nasi. Bwana Yesu atusaidie. Mtumishi mmoja akasema, tunaogopa kifo wanadamu. Na hiyo ni kweli, hakuna asiyeogopa kifo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunafanya mazoezi ya kifo kila siku.
Tunalala, si ndio? Hatujui ni dakika gani tumepata nini? Usingizi. Ila tutajua tulipanda kitandani saa fulani. Utashtuka, tunafufuka. Dakika utajua ile dakika ukishaangalia saa, lakini umepoteza, umepata ufahamu dakika ipi, umeamkaje, hujui. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kila siku tunakufa na kila siku tunafufuka. Tunafanya zoezi la kufa na kufufuka.